Nipende kumshukuru President Ghalib Said Mohamed kwa kuniamini na kunipa heshima kufanya kazi na kampuni kama ya GSM. Najua hapa sio mahala pake, lakini naweza kuongea tu kitu kwa dakika chache kidogo. Mimi nilianza kwenye kampuni ya GSM kama balozi kwa muda mrefu kidogo, na nakumbuka siku ya kwanza nimeitwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza mazungumzo ya ubalozi. Sasa nikampigia rafiki yangu Kansela Salah, nikamwambia sasa blaza ameniita, anataka tukaongee kuhusu mimi kuwa balozi wa kampuni. Kwa nimwambie shilingi ngapi? Maana sasa naona nisije nikataja ndogo nikaonekana kolo, au nikataja nyingi nikaonekana na tamaa. Yeye akaniambia bwana, sikiliza, usiwe fala, we jiongeze, jifanye sasa hivi hutaki hela. Basi nikafika tukakutana na Mr. President, bwana nataka upush brand zetu hizi na nini, kwa hiyo tukulipe shilingi ngapi? Nikamwambia tufanye kwanza kazi, ukiona kazi inakulizisha then tutaongea mambo ya hela. Kweli tukaanza. Basi huwezi amini, nikawa kila nikiamka, maana unajua sometimes unatoa ngoma hazitoki, kwa hiyo ugali unaupatia GSM. Basi mimi nikiamka tu ni Splash Max GSM nini, yani wale kina Baba Levo ilikuwa mimi mara 8 yao. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nikapata matatizo ya kiafya. Nilipopata matatizo ya kiafya nikawa nimeenda kwenye matibabu kidogo hapa na pale. Nilivyorudi, president akaniita, tukakaa tena chini, akaniambia sasa, unaona sauti iliondoka, inawezekana sauti isirudi tena, au pengine isingerudi, lakini alhamdulillah Mungu kajalia usirudi. Kwa hiyo maisha siku zote yana plan B. Mimi nataka nikuongezee nafasi nyingine kwa sababu naamini unaweza kufanya. Nikamuuliza nafasi gani? Akasema nataka utengeneze team na uwe head of creativity kwenye kampuni, kwa maana mambo ya ubunifu na nini na nini na nini. Nikamwambia nitaweza kweli? Nikamuuliza hata meneja yangu, sasa hii kazi si watu wanaendea shule? Yeye mwenyewe akanijibu, bwana mimi mwenyewe hapa kwenye kampuni na ma CEO hapa kina Benson wamesoma kuliko mimi. Kwa hiyo usijali, tunawe tafuta vijana hata kama wamekuzidi elimu, fanya nao kazi. Kweli nikabidi ni recruit, lakini kwa kutumia ule moyo alionipatia. Na mimi kiukweli nimekuwa mtu wa kujifunza. Kwa mtu anayenijua mimi kwenye kampuni nasikiliza kila mtu, sijali kwamba niko naongea na president au naongea na nani na nani, kila mtu na mtreat the same, kwa sababu hata yeye mwenyewe president utamkuta anacheka kuanzia na mlinzi wa getini, anayesafisha na kila kitu. Kwa hiyo nashukuru sana na kwa opportunity kama hii. Najua leo ni siku ya Yanga na haya, lakini kikubwa zaidi ubunifu unakuja ni mwingi sana. Hata siku moja mdogo wangu Mario aliniambia, kaka, leo nina njaa. Nikamwambia una njaa? Ngoja nikuonyeshe tunapataje hela leo. Nikamwambia sasa mimi nishamsikia GSM anacheza ile bia tamu. Sasa wewe kaibadilishe iweke Yanga tamu afu nitumie. Basi Mario naye kwa njia zake akajiongeza. Mara naona kama baada ya masaa 4 kanitumia nyimbo tayari inaimba Yanga tamu. Basi baada ya pale nikamwambia, nikaenda kwa president, nikamwambia, njoo kidogo kuna kitu nataka nikusikilizishe. Sasa aliposikia ile kamata kamata, akajua inakuja bia tamu. Mara zile Yanga tamu, akashtuka. Nikamwambia relax. Sasa hapa tuongee na Biaisha mambo ya mzigo kidogo. Tukamuita Mario, kweli mpaka leo ananishukuru. Mario, kile kiwanja cha Kigamboni umenunua sio kwa hela ya Yanga tamu. Nashukuru sana. Na kwa mavokali pia ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kupeana fursa vijana, na mimi najaribu kuwabeba wasanii wenzangu kwa kutumia brand ya GSM na nawasaidia kidogo kutengeneza awareness watu wetu wa Yanga. Lakini neno langu la mwisho, mimi siwezi kuwa Yanga.